Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, wapenzi watukufu watazamaji na wafuatiliaji wa taasisi yetu ya Attaqwa Charitable Foundation, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kushindana katika mambo ya khair, na akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilieni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Hakika katika ibada kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha juu yetu ni sala, na sala ukamilifu wake ni msikiti. Ukamilifu wa ibada ya sala ni msikiti. Ndiyo maana kujenga misikiti ni bora ya amali, ni katika fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale ambao wanaotoa mali zao kujenga misikiti kwamba hao ni watu ambao wana imani na hao ni watu ambao wamefaulu. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu watu hao kwamba wana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanasimamisha sala na kutoa zaka, lakini pia hawamwogopi kiumbe yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hao wamefaulu. Ndugu yangu Muislamu unanitazama, ukiwa na uwezo katika mali yako, jenga msikiti katika hii dunia, ni bora ya amal mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe upo katika kundi la waliofaulu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama katueleza na katubashiria na kambashiria yule ambaye atakayetoa kipande cha pesa yake, kipande nusu ya mali yake kwa kujenga msikiti katika hii dunia, kwa sababu msikiti ni katika nyumba bora na ni sehemu bora na ni ardhi bora na ni kitu bora duniani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria mtu huyo akasema, man bana masjidan yabtaghi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtu yeyote atakayetoa pesa yake kujenga msikiti akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjengea nyumba peponi. Ndugu zangu watazamaji Waislamu, msikiti mnaoona hapo ni msikiti mdogo sana, ni msikiti ambao hauwezi kuwakusanya Waislamu kwa ibada ya sala. Kwa idadi kubwa iliyoko katika kijiji hicho, Waislamu ni wengi na msikiti ni mdogo na ni mfinyu. Wanaomba msaada wa kujengewa msikiti. Taasisi yetu ya Attaqwa Charitable Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Said bin Saif Al-Harthi umepokea maombi ya wanakijiji hao. Wanakijiji hao wanaomba kujengewa msikiti, wanaomba kujengewa madrasa, wanaomba kuchimbiwa kisima.
Ndugu zangu Waislamu, watu wa kheri, kama tunavyoona hapa leo taasisi yetu ya Taqwa imetembelea katika kijiji cha Kilino na imeingia katika msikiti huu, na hali yake kama inavyoonekana ni msikiti wa nyasi, msikiti mdogo sana kiasi kwamba ndani wanasali ni watu 10 na kidogo, wengine wote wanakuwa nje, na hasa zinaponyesha mvua inakuwa ni tabu. Kwa hiyo waumini katika kijiji hichi wanakuombeni vitu vitatu. Cha kwanza, muwajengee msikiti ambao utawafanya waweze kufanya ibada. Cha pili, muwajengee madrasa ambayo itajalia watoto wao wataweza kusoma, na cha tatu, muwachimbie kisima ambacho kitasaidia katika kupata huduma za maji katika eneo zima hili la hapa. Tunakuombeni mjitolee ili kuweza kupeleka swala hili mbele la Mwenyezi Mungu.
Kijiji hao alhamdulillah wameweza kupata uwanja wa kutosha ambao mnauona hapo. Uwanja huo ni uwanja ambao wameupata ili waweze kujenga msikiti na madrasa na kuchimba kisima. Lakini nani ambaye atakayewasaidia wanakijiji hawa? Ni nani ambaye atakayewafuta machozi wanakijiji hawa Waislamu waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia watoto wao waweze kwenda madrasa, lakini pia waweze kupata maji ya kutumia. Wanakijiji hawa wanaomba vitu vitatu: msikiti, madrasa na kisima. Hakika katika kufanya hivi ni katika amali njema ambazo zinabaki katika hii dunia baada ya mwanadamu kuondoka. Ni katika sadaqat jaria, sadaka zenye kuendelea ambazo zitakupa manufaa ukiwa Kaburini. Hakika wana shida sana, wana haja ya kupata msikiti kwa sababu hakuna msikiti ambao upo karibu na eneo hilo. Lakini pia wana haja ya kupata madrasa kwa sababu hakuna madrasa ambayo ipo karibu na eneo hilo, na watoto wao wanahitaji kujua dini ya Uislamu, wanahitaji kujua Mwenyezi Mungu, wanahitaji kujua mtume wao. Hakika ni jambo adhimu sana. Lakini pia wanahitaji kupata maji. Wallahi, haya matendo matatu ni katika matendo makubwa sana mwanadamu inatakiwa uyafanye ikiwa una uwezo. Na jambo hili limewafanya waweze kutuma maombi kupitia taasisi hii ya Attaqwa Charitable Foundation, na taasisi hii imechukua maombi yao, imewafikishia watu wa kheri, imewafikishia watu ambao wana uwezo wa kutoa, imewafikishia watu ambao wanatamani kupata kheri ya dunia na akhira. Kijiji hichi kipo katika wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Wanahitaji msaada kutoka kwenu duniani popote mlipo. Ikiwa mna uwezo wa kujenga basi wajengeni. Wanahitaji msikiti wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanahitaji madrasa kwa ajili ya watoto wao, lakini wanahitaji pia kisima. Lakini ujenzi huu unahitaji pesa sio chini ya milioni 78 kuweza kujenga msikiti na kujenga madrasa na kuchimba kisima kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote utakachotanguliza cha kheri katika hii dunia utakikuta ni bora na ni kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan fasawfa yarahu wa man farrata halla bihi nadamu wa dama huznuhu wa shaqahu. Wa yaqulu Allah Ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema isipokuwa mpaka mtoe katika mambo ambayo mnayapenda. Waqala sallallahu alayhi wasallam ma naqasa malu min sadaqatin, mali haipungui kwa kutoa sadaqa. Mali haipungui kwa kutoa sadaka, kwa kusaidia maskini, kwa kusaidia watu wanahitaji msikiti, kwa kusaidia madrasa, kwa kuchimba visima. Mali hiyo haiwezi kupungua, bali mali hiyo Mwenyezi Mungu anaibariki na kuongezeka. Hakika hali yao inasema tusaidieni, tusaidieni, tuokoeni kwa kujenga msikiti na madrasa na kuchimba kisima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataokoa na adhabu iumizayo. Changieni kupitia taasisi yetu hii ya Attaqwa Charitable Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Said bin Saif Al-Harthi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni duniani na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.